Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni ya moto kweli kweli bwana. Rapper kutoka Marekani Bobby Shmurda ambaye amefanya kazi hivi karibuni na Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kwamba Bobby Shmurda bwana ametoka kufanya kazi na Konde Boy hivi karibuni tu, na ngoma inakwenda kwa jina la I Made It. Na katika hii ngoma bwana yupo pia BN Soul ambaye ni msanii kutoka pande za 254, nazungumzia Kenya. So ni moja kati ya kolabo kali, na hii ndo ngoma ambayo kwa sasa hivi tumetulia kabisa, tunaisubiri kama vile ambavyo wenyewe wametuahidi kwamba wanatoa hiyo ngoma anytime soon. So Harmonize mwenyewe ameahidi kwamba hii ngoma bwana itatoka mnamo siku ya tarehe 4 Agasti. Umeona? Hii ngoma bwana itatoka tarehe 4 Agasti, na hii ni ngoma ambayo itakuwa ni moja kati ya track ambazo nadhani italeta mapinduzi. Hii ngoma bwana italeta mapinduzi kabisa katika hii game ya mziki wa Bongo Flava. Yani hii ndio itaanza kuonyesha au itaanza kufungua milango ya kolabo za kimataifa kutoka kwa Harmonize Konde Boy, kama vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wanategemea kwamba wasanii wa Kitanzania ili mziki uzidi kwenda mbele, basi inatakiwa wafanye kolabo za kimataifa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba game inazidi kwenda mbele, tunazidi kupata exposure kutoka nje ya nchi ya Tanzania. So hivyo ndivyo Harmonize ameanza kufanyia kazi hilo swala, na hii collab yake na Bobby Shmurda ambayo inatoka hivi karibuni bwana, itakuwa ni moja kati ya track ambazo zinakuja kimataifa zaidi, yani tunaweza kusema hivyo. So kwa mujibu wa issue ambavyo jinsi ilivyo bwana, ni kwamba rapper huyu Bobby Shmurda amekuwa anaiamini. Yaani Bobby Shmurda mwenyewe anaiamini kweli kweli hii ngoma. Kusema ule ukweli ni kwamba Bobby Shmurda bwana anaiamini hii ngoma kwamba itakuja kufanya maajabu. Na hivi karibuni tu kupitia ukurasa wake wa Instagram amemuomba Harmonize aitoe. Yaani tarehe 4 ambayo Harmonize amesema kwamba ataitoa tarehe 4 mwezi wa 8, Bobby Shmurda anaona kama vile ni mbali sana. Bobby Shmurda kama humjui ni nani, ni yule jamaa ambaye alitengeneza nyimbo inaitwa Hot Boy ambayo sasa hivi ina jumla ya views milioni 600 huko YouTube. Na huyu jamaa alifungwa jela kwa muda kidogo kama miaka 6 hivi, ametoka hivi karibuni tu, na ni mtu wa karibu sana na Quavo, Quavo yule wa ukweli kutoka Marekani, yani ile kundi la Migos ni washikaji zake wa karibu sana. Lakini pia vile vile huyu jamaa ameshafanya kazi na wakina Nicki Minaj, yani amefanya kazi na wasanii wengi sana. Kwa hiyo Bobby Shmurda watu wengi sana wa Marekani kule ana heshima. Umeona, kutokana na kwamba yeye amekuwa ni kinyume cha 69 Tekashi, kwa sababu Tekashi yeye alisnitch na gang yake yote ikapelekwa jela, yeye akatoka. Bobby Shmurda yeye hakumsnitch mtu, alitumikia kifungo. Umeona, hakucooperate na maaskari, hakusnitch, kwa hiyo alitumikia kifungo. Kwa hiyo alivyotoka, ametoka akiwa watu wanamuheshimu kwamba ni mwanaume kweli kweli, yani ni mwamba kwa sababu hakusnitch. So huyo ndo msanii ambaye Konde amefanya naye kazi, na hivi karibuni tu ni kwamba Bobby Shmurda bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya hiyo ngoma kufanywa, baada ya kufanya hiyo ngoma ni kwamba Harmonize bwana, sorry, Bobby Shmurda kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana amepost afa akasema kwamba yo when bro let this go. Ameuliza kwamba bwana, sijui kaka lini ataiachia hii ngoma. Yani huyo ni Bobby Shmurda anauliza kwamba sijui kaka ataiachia lini hii ngoma, ambapo yeye mwenyewe pia Harmonize ikabidi airepost hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akasema kwamba tarehe 4 Agasti. Umeona bwana, yani tarehe 4 Agasti ataiachia hiyo ngoma. Hapo ndipo tukapata ujumbe kwamba oh, kumbe hii collab ya Harmonize na Bobby Shmurda bwana inatoka mnamo tarehe 4 mwezi wa 8. Umeona bwana. So baada ya hapo ni kwamba Bobby Shmurda naye pia akairepost tena katika ukurasa wake wa Instagram, afu akaandika kwamba and even know that's my birthday. Umeona kwamba kumbe siku hiyo ya tarehe 4 Agasti itakuwa ni siku ya birthday ya Bobby Shmurda. Unaona, kwa hiyo siku ya birthday ya msanii ambaye Harmonize amefanya naye collab kutoka Marekani ndo siku hiyo hiyo ambayo Harmonize ataiachia hii ngoma. Lakini kitu ambacho kimetokea kama coincidence ni kwamba Harmonize alikuwa hajajua kwamba siku hiyo aliyopanga yeye kwamba ataiachia hii ngoma siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 kwamba ndo itakuwa siku ya birthday ya Bobby Shmurda. Kwa hiyo kumbe amelenga, imetokea tu kama kwa bahati kwamba siku ambayo Harmonize alikuwa amepanga ataiachia hii ngoma ndo siku ya birthday ya Bobby Shmurda. So you never know, coincidence kama hizi zinatokea kwa nini? Maybe hii inaweza ikawa tena ni hit song nyingine ambayo Harmonize anaweza akaipata baada ya kuachia single again, kwa sababu tokea alivyoachia single again Harmonize bado hajatengeneza hit song nyingine kama ile na kufikia mafanikio yale. So maybe hii inaweza ikawa ni nyingine Baada ya Single Again hii I Made It ikawa ni ngoma nyingine ambayo itampeleka Harmonize kimataifa zaidi. Na Bobby Shmurda pia ni kwamba kwa muda kidogo sasa hivi hajaachia project, nadhani pia mashabiki wake wa Marekani kule watakuwa na yeye pia wanamsubiria waone kwamba Bobby Shmurda ana ngoma gani mpya na nini, ndo maybe wanaweza kaja kukutana na ngoma ambayo amefanya na Harmonize wakaanza kumjua na Harmonize humo ndani. Hatujajua unyama ambao amefanya Harmonize humu uko vipi, lakini maybe anaweza Harmonize hapa akajizolea mashabiki, akajizolea fan base kutoka Marekani. Sasa umeona bwana, so mambo yatakuwa ni moto. Mambo yatakuwa ni moto kweli kweli, na kuna page hapa tofauti tofauti huku mitandaoni zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba rapper Bobby Shmurda amemuuliza Harmonize lini wanaiachia hiyo kolabo yao. Rapper huyo Bobby Shmurda kutoka Marekani ameshare verse yake aliyoifanya kupitia kolabo aliyoshirikiana na Harmonize na Bien Soul. Bobby ametaka kujua lini hii ngoma inatoka na Hamo amemjibu kwamba ni tarehe 4 mwezi wa 8. Unaona bwana? Haya, page nyingine nayo pia hapo ameripoti the same thing. Ukiwa ameandika kwamba Bobby Shmurda anamtaka Harmonize kuiachia ile ngoma ya I Made It ambayo ni kolabo yao ameifanya hivi karibuni. Rapa kutoka nchini Marekani Bobby Shmurda sio kama kakubali kushiriki kwenye kazi ya Harmonize tu ilitosha, sio kwamba kushiriki kwenye kazi na Harmonize tu imetosha kwake, bado anatamani kuiona kazi hiyo ikiendelea kusumbua mitaa kwa kuachiwa rasmi. Kupitia Insta story yake mara kadhaa, Bobby Shmurda amekuwa akiweka video anasikiliza wimbo huo na kufurahia kwamba kuna moja kati ya video aliweka ameandika swali kwamba yo kaka, lini unaachia hii ngoma iende? Harmonize akairiposti na kumjibu kwamba tarehe 4 Agasti. Mwisho Bobby Shmurda naye pia akajibu kwa kumwambia Mwisho Bobby Shmurda naye pia akajibu kwa kumwambia kwamba sikuwa hata najua hiyo ni tarehe yangu ya kuzaliwa pia. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So goma bwana linasubiriwa. Yaani mpaka yeye mwenyewe pia Bobby Shmurda huko Marekani anasubiria hiyo ngoma. Kwa hiyo na huku pia wabongo mzee tunasubiri tuone ikiwa ni moja kati ya kolabo kali kutoka nje. Ngoma inakwenda kwa jina la I Made It. Ni kwamba mnamo mwezi Agasti ngoma hii itakuwa released for the first time. Umeona bwana, baada ya kolabo zote ambazo walikuwa wanatambiana huku Bongo kwamba bwana nimefanya na fulani, nimefanya na fulani, Harmonize anaanza kuachia kwanza hii, alafu tunasubiri hizo nyingine ambazo pia alikuwa akizifanya huko Marekani zitatoka lini. Lakini kwa mwezi wa 8 chuma kinakuja hicho kati yake yeye Bien Soul pamoja na Bobby Shmurda. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.